Akaweka imani na akajua kabisa mimi hapa ninatamani kuona nasimama. Bwana asifiwe. Unadhani mimi hapa kuna mtu anaweza kuniangusha? Bwana asifiwe. Haleluya. Haleluya. Kama unyang'anyi mtoto. Hakuna mtu ambaye anaweza akaniangusha wala akaniondoa kwenye uwepo wa Mungu. Bwana asifiwe. Kwa sababu kila ambacho Mungu amekiweka ndani yangu ni kikubwa. Mimi sio mtoto mdogo, nimeshakuwa mtu mzima. Yaani sidhani kama kuna sauti inaweza kuja ikaniondoa kwenye nje ya uwepo. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Unaanza kujenga, watu wanasema hakuna utofauti wa mtu ambaye mwenye mimba wa mwanamke. Bwana asifiwe. Mimi napokuwa ni ndogo, napoanza kutema mate, watu wanaanza kuzungumza. Jina la Bwana libarikiwe. Mpaka mimba inakuja kuwa kubwa, watu wanaanza kusema. Mpaka unakuja kujifungua, watu wanasema kwamba sijui kama atajifungua salama yule. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Mpaka anajifungua, Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Mpaka anatokea mtoto. Kwa hiyo inanipa imani kwamba mimi sitaogopa kwa neno lolote na sitakuwa na hofu kwa chochote, kwa sababu ninaye Baba yangu ambaye amenipa ujasiri wa kuhubiri Injili. Bwana Yesu apewe sifa. Sijaja hapa kwa nimetumwa kwamba na mtu aliyenituma ni Mungu pekee. Wala hii huduma sikushawishiwa na mtu yoyote. Bwana Yesu apewe sifa. Ni Mungu pekee aliingiza maneno ndani yangu. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa sababu anapo pia kutumia mtumishi wa Mungu Daniel Mwangole kuombea kwamba utafungua huduma, tayari Mungu anakuwa ashaingiza kitu ndani yako. Kwa hiyo anapomtumia tayari ni ule uthibitisho wa kudhihirisha. Bwana asifiwe, ili kusudi kwa ajili ya kuimarisha. Naomba usimame kwa miguu yako, twende kumwomba Mungu. Tumwambie Mungu atende na tumwambie Mungu afanye. Bwana Yesu apewe sifa. Tuhakikishe Mungu anajibu maombi yetu na tunakuwa sehemu salama ya kumwamini Mungu. Zipo mihuri saba ambazo ziko ndani ya madhabahu, na unapokuwa umegongewa kwenye muhuri, na kuna malaika wanne watakaoweza kukulinda wewe pia, na watakao malaika watatu wanne atakuja kudhihirisha na kuambia ole. Ukisikia sauti ya kwanza, sauti ya pili, sauti ya tatu, lazima utambue kwamba hii ni sauti gani ambayo imekuja kuniambia. Kabla sauti ya nne ije kumaliza, sauti ya nne ilikuja kumaliza watu, ikawaua watu nusu. Sasa tunapoenda kuua watu, tunaenda kuwa wachawi. Kama mchawi tunamwambia aache kuroga hii huduma kwa mara ya kwanza, tukamwambia mchawi usifuatilie hii huduma kwa mara ya pili, tukamwambia mchawi usifuatilie hii huduma kwa mara ya tatu, mara ya nne tunampa ole na kumuua na kumuondoa. Maana yake asichafue huduma hii. Kwa hiyo tunapoomba maombi haya, tunapokabili anga hii, kama kuna mchawi, ninatangaza kwa jina la Yesu, anawaza kuroga hii huduma, anawaza kuchafua hii huduma. Kama anasikia hii sauti ya mtumishi wa Mungu na anasikia sauti ya Apostle Jacob Mnyaga, nabii wa imani, sauti ya kwanza, sauti ya pili, sauti ya tatu, sauti ya nne, inaenda kumaliza.
Kwa sababu anayetaka kuchafua madhabahu hii anachezea uhai wake. Hataki kuokoka, hataki kuacha dhambi. Tunamwambia acha dhambi, bado hataki. Anaifuatilia hii huduma kutaka kuichafua. Huyo mtu kama atakuja magonjwa ya tauni. Wakati wana Israeli waliambiwa, mtumishi wa Mungu Eli, kuna watu walipigwa yale magonjwa ya majipu. Mtumishi wa Mungu alikuwa ni Eli mdogo sana, alikuwa mtu mzima karibia miaka 90 kama na 9. Alikuwa ni mtumishi wa Mungu. Wale watu wa maeneo yale Waisraeli walikosea mbele za Mungu mpaka wakachukuliwa wakanyang'anywa ile sanduku la agano. Wale wa Misri, Wafilisti wale waliwapiga wana wa Israeli, wale watu wengi sana, kwa sababu walitenda dhambi. Hata wale watoto wa Eli wawili waliuawa. Kwa nini nasema hivyo? Unaweza kuwa ni mchungaji, watoto wako wakaacha kumwabudu Mungu, wakaanza kutenda dhambi ndani ya madhabahu, wakaichezea madhabahu. Mungu lazima auwe, hawezi kuacha salama. Na ndio maana mwingine anaweza sikuwe akakutia uchizi, yaani akakutia wewe ni mtu ambaye hueleweki kitu, kwa sababu umechezea madhabahu ya Mungu. Lakini kama mtu anasikia sauti ya Mungu, ni yule mtu ambaye ataishikilia neema ya Mungu. Ninatamani kuona mtu ambaye mwenye ushujaa, mwenye ujasiri, ambaye atasimamia imani, kwamba imani hii haitabomolewa na mtu yeyote. Kwanza moja ni ijenge ndani ya moyo, kwamba hakuna mtu yeyote atakayeondoa hii imani na atakayeiharibu hii imani, atakayeingia kwenye maisha yangu kuniondolea imani. Mimi nikasema namtolea Mungu sadaka kwa ajili ya madhabahu hii, namtolea sadaka kwa ajili ya madhabahu hii. Mwingine anawaza kwamba unawezaje kujenga kiwanja cha urithi watoto? Wangapi vijana wanakufa au mtu anakufa hana urithi mwanaye, hana urithi wowote kabisa. Pengine mtu amezaa watoto na ameoa, bado yuko kwenye nyumba ya kupanga. Je, mtoto anarisi nini? Mtoto anaweza karisi elimu. Elimu uliyomfundisha mtoto wako anaweza karisi. Lakini mwingine akawaza, kwa nini unafikiria hivi? Weka imani kwa Mungu, kwamba Biblia inasema utafuteni kwanza ufalme wa Mungu, mambo mengine mtazidishiwa. Kuweka imani hapa, kuabudu hapa, kuweka kanisa hapa, haimaanishi kwamba watoto wanataka wapate urithi. Watoto wanaweza kupata baraka zaidi ya hiki kitu ambacho tulichonacho leo hiki, tulichokitoa mbele za Mungu hapa. Kitendo cha kuweka imani hapa, kumwabudu Mungu mahali hapa, kuweka madhabahu hii hapa, maana yake kuna uzao wa Roho Mtakatifu utakaozaa matunda mema, utakaoondoa mabaya, utakaoondoa ila, utakaoondoa machafu, utakaoondoa maovu, bali tutaenda kuchipua imani ya wokovu itakaojengwa kwa watu wote, kwa kuwa roho zilizokufa kwa muda mrefu, kwa kuwa roho ambazo zimetekwa na wachawi na waganga kuishi maisha ya mateso. Mwingine anateseka kwamba mimi sio kwamba nafanya ukahaba napenda, lakini kwa sababu ya maisha magumu. Lakini anapotoka kwenye eneo la imani, Mungu anapomwokoa, ule ukahaba unaondoka kwa jina la Yesu. Kuna mwingine anauza bia, anakwambia mimi sio kwamba ninauza bia ninapenda, sio kwamba nauza bia ninapenda, ninauza bia kwa sababu ya maisha tu magumu nilionayo, lakini kuna siku hii bia nitaiacha kuiuza, nitaanza kumrudia Mungu, nitaanza kumwamini Mungu, nitaanza kuweka imani. Kwa sababu gani? Ni kila ambacho Mungu Mungu ataachilia neema. Na atakiachilia neema kwa nini? Nilikutana na mwanamke mmoja, nimebeba kwenye bodaboda, alikuwa anafanya kazi kwenye Serengeti. Akasema mimi nilikuwa nimeokoka vizuri, tena mimi ni msamaria mzuri, lakini wakati mwingine sio kwamba mimi napenda kujionyesha kwenye maonyesho. Wakati mwingine kila bia inayokuja inaihonja mimi, naifungua na inaihonja. Akasema sio kwamba mimi napenda kuishi maisha haya, lakini kwa sababu kuna mahali inafika, kuna mahali inafika. Siku moja nikawa bado kijana, kulingana na maisha yalikuwa kwa magumu, nimetoka kwenye kazi ya bosi. Bosi mmoja nimekaa ndani ya siku 6 nyumbani kwake, ninaishi maisha magumu. Yeye anakula nyama, yule bosi alikuwa ni Mwarabu, yeye anakula kuku nzuri. Mimi asubuhi nakula 300, mchana 500, jioni nakula mikate miwili ya 100 100. Yale maisha yalinishinda. Nikamwambia Mungu, hapa mimi hukunileta niishi maisha haya. Siwezi kuishi nikiangalia bosi na watoto wake wanakula vidari, kuku nzuri, alafu mimi kwa sababu namuuzia maji kandoro, eti nianze kuishi maisha magumu. Mbona nyumbani kwetu nilikuwa nakula na shiba? Mbona nimetoka Kigoma ugali ninauacha hivi kwa sababu ya kazi ndo niabudu mateso haya? Nikamwambia bosi, naacha kazi. Bosi akanipa mshahara 5,000 ambaye nilifanya kazi siku 6. Maana yake siku ya 6 ilikuwa ni Jumapili. Nilianza kazi Jumanne mpaka Ijumaa mosi. Jumapili ilikuwa ni kwa ajili ya ibada. Nikamwambia hapana. Nikarudi. Ndipo nikamwambia kwamba nilipopata 5,000 nikaangalia kwamba sina kazi nyingine ya kufanya, naishije? Nilichukua sigara, zile pakiti ya sigara karibia pakiti 2. Ukiangalia mimi nilikuwa ni mlokole, nimezaliwa kwenye familia ya Rokole. Watu wengine waliniona kwamba wewe unauza sigara na wakati nyumbani kwako umeokoka tena ni Mpentekoste halisi. Nikamwambia siuzi sigara kwa sababu napenda. Maisha hayo niliishi kama miezi 2. Ninauza sigara, mtu akamwambia washa sigara, nikamwambia siwashi mdomoni, mimi nakuuzia tu ili nipate pesa. Nilipata kama 46,000 hivi. 20 niliwekeza mahali, ile 26 nilipowekeza, bosi mmoja akataka kunidhulumu, lakini Mungu akawekeza akili. Nilipopeleka mahali kwa wakubwa, ile fedha ilirudi. Nilipoenda polisi kwamba sikuhangaika, Mungu alikuwa anasimama na mimi. Walienda mpaka akarudisha pesa. Kwa nini nasema haya? Inakupa ushuhuda ujue kwamba wakati wa Mungu wa kuabudiwa, usitende dhambi ukaiabudu ile dhambi ili kutese. Nikawa mbele za Mungu, sitogusa sigara mdomoni mwangu, nitamuuzia mtu na kumpatia anipatie pesa. Baada ya hapo nikaacha hiyo kazi, nikaacha hiyo kazi. Mungu akanipatia wale wale watu, nikapata kazi ya ulinzi Ilala pale. Mungu akaanza kunipandisha kiwango. Nilikuwa nafanya kazi Ilala, nikifanya kazi ni mwaka miaka 2 nimeacha kazi, nabadilisha kazi. Siwezi kuishi maisha mateso. Kwa sababu gani? Nikajifunza kitu. Kuna level ambayo unaweza kutaka uipitie, lazima ukubali kuitwa mnyonge na ukubali kuitwa mtumwa, kesho uweze kuitwa mfalme. Kwa nini? Yako mambo ambayo waliweza kusema kwamba fulani anaishi maisha ya sigara, lakini leo ninaishi kwenye nyumba yangu ya kuishi. Leo mimi sio mpangaji. Leo mimi Mungu ameniinua katika kiwango cha mtu ambaye anaweza kuangalia kwa hali ya kawaida kwamba wewe bado hujainuliwa, lakini kwa sehemu yangu mimi inaona kwamba nimeinuliwa kwa sababu mjini silipi kodi. Kwa sababu gani? Kuna kitu Mungu aliniachia mbele, akasema mwanangu, simama, pambana, mwamini Mungu. Na sijawahi kuacha ibada na sijawahi kumwacha Mungu, hata ningekutana na dhoruba aina yote, sijawahi kumwacha Mungu. Unaweza, unaweza Bwana, Bwana unaweza, Baba Yesu we, Yesu.